Karibu Tuzo Online.
Mechi ilikuwa ni ngumu sana. Mechi ilikuwa ni ngumu kwa sababu ya ukubwa wa timu zenyewe, lakini aina ya mechi kwa maana ni ya fainali, lakini pia hawa watu wanapokutana siku zote hakuna kitu chepesi na hakuna mechi rahisi.
Wanahabari, naomba tusogee pembeni.
Haijalishi mtu katokea wapi, haijalishi matokeo yaliyopita, wanaingia kucheza dakika 90.
Wanahabari, naomba tusogee pembeni.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa jinsi gani mechi ilivyoanza ikiwa tough sana. Regardless kwamba uwanja kama haukuwa rafiki sana, Simba leo amelazimika kucheza mpira ili apate matokeo, sababu uwanja haukuwa unaruhusu wacheze mpira katika utaratibu wao uliozoeleka, ground movement. Kwa hiyo kanalazimika kucheza high balls kama Yanga ambavyo ameingia, na ndio ilikuwa approach yake toka mwanzo. Wamecheza vile na Yanga akiwa anafika sana, sababu aliwahi kuamua kucheza vile, kuingia kwenye box direct football. Simba akiwa anacheza mpira mwingi, akiwa anajaribu kutafuta ile culture yake na philosophy yake, lakini haikuwezekana. Na midfield ya Yanga ikawa imekuwa solid zaidi muda mwingi. Mifumo waliotumia Simba na Yanga ni kama ilikuwa inafanana.
Askari, naomba tuendelee kusaidia zoezi la kuhakikisha watu wote wanaondoka kwenye eneo la kuchezea.
Kwa eneo la katikati lilikuwa limejaa muda wote. Bahati mbaya sana, Tonombe Mukoko baada ya kufanya foul ambayo haikuwa na lazima sana, kwa sababu mwamuzi ametafsiri ile sheria namba 12 fouls and misconduct, baada ya kuangalia Bocco amecheza foul, lakini kibaya, bahati mbaya Tonombe akawa emotional, aka overreact, akaenda kutumia nguvu zaidi, kitu ambacho angehatarisha afya na usalama wa mchezaji mwenzie John Bocco. Kwa hiyo akawa awarded red card. Automatically kutoka pale nikajua kwa ukubwa wa timu hizi na uweledi wa makocha hawa hasa Darosa angetumia advantage ya ile gap ambayo imeonekana, kwa sababu alikuwa anacheza 9 au 10. Sasa 10 versus 9 ndani ya kiwanja, mechi kubwa kama hii ni ngumu sana. Na unaweza ukaona baada ya yeye kutoka Tonombe, ina maana Lwanga alikuwa yuko free, Larry Bwalya alikuwa yuko free. Kwa hiyo hapakuwa na marking kwenye base. Kwa hiyo timu ikawa ina balance zaidi, kwa sababu kuna mtu ambaye anatengeneza mipira muda wote, na umeweza kuona ndio amekwenda kufunga bao, sababu alikuwa hana mtu anayefanya marking. Kwa hiyo anakwenda mbele, anarudi nyuma na akaenda kufunga goli, akitokea nyuma strikers wawili. Otherwise backline ya Yanga ilikuwa imefanya kazi nzuri sana toka mwanzo kwa kuwadhibiti Bocco na Kopa Mugalu. Hawakuwa na matata yoyote. Dickson Job amecheza vizuri, Tonombe nani Mukoko, I'm sorry, nani Bakari Nondo Mwamnyeto amecheza vizuri muda wote. Kwa hiyo hawakutoa nafasi wale strikers ambao ni clinical finisher wa Simba waweze kuhold mipira na kutembea nayo. Kwa hiyo kafanya wao wanapiga mipira blindly, kitu ambacho imekuwa ni salama na imewaweka safe muda wote. Otherwise kulikuwa na chances chache sana za hatari ambao wametengeneza Chama na nyingine ilikuwa ni kwa Kopa Mugalu second half. Kwa hiyo unaweza kuona mechi ilikuwa ni tight sana kwa maana ya spirit na mentality ya wachezaji wanapoingia kucheza mechi ya dabi.
Deo Lwanga dakika 79 ndio amesababisha maumivu kwa upande wa Yanga. Na baada ya kufungwa goli hilo Yanga walionekana kurudi sana nyuma. Unafikiri hicho ndio kilichowagharimu kuto kwenda mbele sana, wote kurudi nyuma?
Of course, mchezaji akitolewa kwenye mechi intense kama hii, psychologically hamwezi kuwa comfortable. Kwa sababu mechi toka mwanzo umeona walikuwa wanacheza bila kuwa na starehe, walikuwa wanacheza bila kuwa na amani sana. Kwa hiyo walikuwa wanacheza mpira wa nguvu kupeleka mbele wote timu mbili. Kwa hiyo akitoka mchezaji mmoja, maana yake lazima mtakuwa under pressure. Kwa hiyo psychology ya Yanga ilikuwa chini. Na bahati mbaya kuanzia dakika 78 kwenda huko walikofungia goli, Yanga kama ile cardiorespiratory endurance ilipungua, na ndio imekuwa utamaduni wao mara nyingi sana. Wanajilinda sana. Sasa kwenye modern football unapotaka kujilinda, uhitaji kukaa nyuma, unatakiwa kukaa mbele ili kutengeneza distance, umbali mrefu kati ya opponent na wewe. Kwa hiyo ungekuwa anakuja huku ili Simba safiri umbali mrefu, lakini hawakufanya hivyo, wakawa wanakuja kwenye box yao, kitu ambacho kimewagharimu. Na kwenye subjective analysis imezungumza pale, Simba na Yanga walipiga kona mbovu zote toka mwanzo. Yanga amepiga kona mbovu, Simba amepiga kona mbovu, lakini kona moja imetoa matunda kwa sababu walikuwa wanacheza mipira ambayo haikuwa na faida sana. Nimeshuhudia mtu anapiga kona inakwenda nyuma, lakini hiyo kona moja imewagharimu na ndio imezaa bao. Na kitaalamu wanasema asilimia 28 mpaka 38 set pieces ni mabao. Kwa hiyo mkiwa mmejipanga vizuri, mnaweza mkanufaika. Unaweza kuwa na goli lililopatikana kwa ajili ya dead ball. Kwa hiyo imewasaidia na wamequalify.
Tumalizie na hili la Benson Morrison kuingia baada ya kumaliza mchezo na kuondoa ile bukta. Labda hii kinidhamu na kisoka ikoje?
Mimi niseme Watanzania lazima tusimamie maadili yetu, na viongozi wa timu wasishabikie na kufurahia matendo kama yale. Kuvua unabaki na nguo ya ndani mbele ya watoto wadogo, wakina mama wako hapa, sio kuitendea haki nchi. It's very unfair. Wasiendelee kushabikia na kushangilia, ule ni upuuzi.
Yaani mimi nasema wafanye utaratibu, watafute mtaalamu wa ubongo, wamcheki, wamfanyie counseling na guidance ili kuondoa hili tatizo. Sababu mchezaji mdogo mtaani kesho anaweza akafunga goli akavua bukta, which is not there, it's unfair. Na nafikiri ili kama linaonekana hata kwenye vyombo vya nje, huyu anaweza kuwa banned na FIFA, haruhusu upuuzi ule. Na ndio maana mchezaji anatakiwa avae amechomekea jezi muda wote. Iweje unatoa bukta? Furaha gani hiyo? Kwa hiyo lazima Bernard Morrison Simba washughulike naye. Narudia na kusema mara kwa mara, haitoshi Bernard Morrison anacheza mpira mzuri, lakini kwa matendo ya fedhea kwenye nchi ya watu, it's very unfair. Wewe kubaki na chupi mbele ya kina mama watu wazima wako hapo, watu wamekuja na wake zao, unavua unabaki na chupi. Kwenye football haipo hiyo, lazima tukubali. Kwenye fair game unashinda, unafanyaje? You can do whatever, you can do anything, lakini sio kuvua chupi. Lazima Simba wasimame kwenye hilo. Nidhamu, tunapokemea nidhamu, lazima tuanze na wachezaji wa kigeni, siwatetemekee, kwa sababu ile ni fedheha kwenye nchi. Mchezaji anavua bukta alafu anaenda kuvalishwa na timu opponent. Kwa nini? Lazima afanye kazi ya kuadilisha kwenye vilabu ili tuondokane na fedheha hivi. Hakuna sababu kwa mchezaji professional, hata angekuwa anacheza zaidi ya Pele ama zaidi ya Neymar au na mchezaji mwingine yote duniani. Kitendo kile mimi binafsi nimekilani sana, sio kitendo cha kimichezo. Wote tukiamua kuvua nguo hapa kwa sababu ya furaha, kinatokea nini kwenye uwanja huu? Haifai, ni mbaya sana. Simba viongozi, narudia, wa take initiative kuzungumza na Morrison, watafute wataalamu Muhimbili wanaodili na brain, wadili na Bernard Morrison, waende University of Dar es Salaam kwenye faculty ya sports, watafute walimu wa psychology wamsaidie. Hawezi kudhalilisha nchi. Unavua bukta, wachezaji wote wangevua bukta inakuwaje? Mambo ya kipuuzi, mambo ya fai. Hata angekuwa analipwa hela ngapi?